Nanu toshi ataasa nena, Enkai ake nataasa.
Sorry about that. Asante sana mama. Your Excellency, nimesema kwamba tunakushukuru kwa sababu umepata nafasi ya kuabudu pamoja nasi. Bishop alipokuwa akihubiri, Your Excellency, nikakumbuka maandiko katika kitabu ya Nehemia 4 verse 1 ikiendelea mpaka hapo chini. Na katika kitabu ya Nehemia, Your Excellency, kwa sababu sisi ni watu ambao tumeokoka na tunampenda Yesu. Na tunajua katika upingamizi haujaanza siku ya leo. Hata katika Biblia it's written that in the book of Nehemiah, Your Excellency, there was this person who was called Sanballat, who was a governor in Samaria. And Your Excellency, wakati Nehemia alikuwa anajenga ukuta wa Yerusalem, Sanballat aliinuka sana juu yake na kutaka kutatiza uongozi ama kazi ambayo Nehemia alikuwa anafanya. Na katika taifa letu la Kenya siku ya leo, tunajua kwamba kuna watu wengi who have mocked you. There are many people who are against you, not because you are not working, because you are the Nehemiah of this country. Your Excellency, tukiwa wakati kama huu, tangu sisi tulipokuajiri kazi, kwa sababu hawa wananchi ndio wadozi wako na ndio wadozi wangu. Your Excellency, hawa watu walikupigia kura, na wakati walipokupigia kura uliwaahidi mambo ambayo umeenda ukifanya. Umejenga kuta za nchi hii ya Kenya kama vile Nehemia alivyojenga kuta za Yerusalemu. Na ukaangalia kwamba sasa Sanballat ambao ni wale ambao walikuwa wanaongoza mwanzo kama Uhuru Kenyatta, na mtatusamee viongozi wa kanisa kwa sababu mambo haya lazima tuyazungumzie, kwa sababu najua Yesu tunaambiwa atarudi mara ya pili, na atakaporudi anakuja kuchukua wale ambao wamefanya kazi inayostahili, wale ambao wameokoka na wale ambao wanatembea katika wokovu. Your Excellency, watu ambao sasa wanakaa ni kwa sababu ya wivu mingi. People are so jealous kwa sababu unafanya kazi mzuri, kwa sababu watoto wetu wanasoma because of their funding model, kwa sababu vijana wetu wameajiriwa kazi. You have employed over 100,000 teachers. You have employed over 3,000, 4,000 TVET trainers. Your Excellency, wivu inaingia kwa sababu nchi ya Kenya inaendelea kujengwa. Na sisi kama taifa, sisi kama jamii ya watu wa Kenya ambao Mungu anatufurahia, kwa sababu watu wote wamekaa kama kabila moja, na Biblia inasema tazama jinsi ilivyo watu wakiketi pamoja, Mungu anaamuru baraka. Baraka imeamuriwa katika nchi ya Kenya. Kuna mvua tele tangu ulipoingia usukani. Your Excellency, Kenya imefurahia mvua, chakula tele imeingia, na umeteremsha fertilizer from 7,500 to 2,500. Emeneja nejing oloirirua iltung'anak nedumunye Sanballat aitanyamal oloitore enkop eji peemeasisho tenkaraki ejoito ng'urai nena kutiti sunta e Yerusalem, eji ore peyie esha naa keigil ninye imbariak. Kaji eikunakino mbariak enkop narikito olee loijo ele? Naa kaji eikunakino? Keidimayu? Kintashe tenebo Rais lang William Samoei Ruto neeki support amu kijoito two term, nemekirrinyo siadi nemekirrabie nkonyek. Anaa kai ijoito tolosho lang? Emeneja ijoitoto? Imbelekenyenya. Etii entito inyi Barikoi, entito Lerayie enkomom Eshankoi, etii esipil oltim le William Samoei Ruto. Naa katii aitobiraki, natonita aitobiraki, nikiriamari tenebo, kipal taata nkunaang oltiren, amu kashukunye noo mama, yiolo ajo kiata erreten inyi, naa tayari imbaa inyi napuonu aitobir. Your Excellency, najua ukikuja, Mheshimiwa Sunkuli, naomba nipe nafasi kidogo. Unajua ukikuja nyumbani, uko nyumbani. Na watoto wako ukifika lazima wataomba, kwa sababu baba yuko nyumbani. Your Excellency, ni siku moja ulinituma nimchangie msichana Rael Sekejan Koini, na ukatupatia milioni 2. Huyo msichana alikuwa na drop out of school. Your Excellency, huyo msichana alimaliza training yake, she's a pilot. Lakini hadi wa sasa certificate yake ya pilot Your Excellency, karibu expire kwa sababu hiyo mtoto hajapata nafasi ya kuendesha ndege.